Kutembelewa na kamati ya Bunge na tunafurahi kufanya nao kazi kwa sababu tunaweka mikakati kwa pamoja na ujumbe kama tulivyoongea hapo ndani, ujumbe ambao tunaomba kuupatia utafiti, I mean, utatuzi ni swala la electronic tax stamp, gharama yake, na pia tukushirikiana tuweze kuendeleza soko la zabibu Dodoma, kwa sababu tunayo bidhaa ambayo inatumia zabibu. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kushukuru serikali kwa kutokuongeza kodi ya uzalishaji, kwamba hiyo inaonyesha jinsi gani serikali yetu imekusudia kukuza au kufanya Tanzania viwanda, na inawezekana na tutaweza tukifanya kwa pamoja, kwa sababu serikali imefanya jambo kubwa sana kutokuongeza hiyo kodi, kuonyesha jinsi gani kwamba ina nia thabiti kuendeleza kufanya Tanzania viwanda.
Lakini hivi karibuni thamani ya vinywaji vyenu pendwa imekuwa ikizidi kwenda chini, na katika baadhi ya theory za kiuchumi wanasema luxury, especially beer, zikianza kushuka chini haina taswira nzuri kiuchumi. What's your point of view? Do we still kubaliane na hii theory ya kiuchumi au TBL na kitu kingine cha tofauti?
Mimi nadhani ni kuangalia mambo kwa hisia chanya kwamba bei ya bia inavyoshuka mauzo yataongezeka. Mauzo yakiongezeka, kwanza kabisa atafaidika mkulima, kwa sababu kumbuka hizi bia zetu za bei ya chini zinazotumia malighafi iliyolimwa Tanzania itamkuza mkulima. Mauzo yakiongezeka, mapato ya serikali yatapanda, ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni vyema kuiangalia kwa hisia chanya kuliko kuangalia kwa mrengo mwingine.